Wagwan wadau, sorry. It's MJ ama Jemo ama Kababa. But most people know me as James Alvin. And today I want to tell you guys a story. Na hii story ni deadly maze. It's very funny. Because can you imagine a time ati unakaa hivi unafikiria ati ama nikuwe chokora. Okay, like unatoka kwenyu uende ukuwe chokora. Is that, are you okay? So mi niko class 6 hapa class 7. Then my homestead place yani naishi, nilikuwa naogopa mama yangu ka hell. So anytime ati ningekuwa na ati nimepoteza kitu, I would like, nilikuwa naogopa, nilikuwa najua mazee hiyo ni vita. So ni ujue kitu utasema kabla ufike kwenyu, cause ukikosa explanation my friend, vita, unapigwa deadly. Okay, si deadly, ni deadly, unapigwa deadly. So mi ndio huyo, sijui nilikuwa nimebaiwa pencil. So hizi ni zile pencils fulani zenye ati una like ikishakuwa blunt, you just remove that part of kuandikia, then unaiweka juu, like on top of the pencil kuna kashimo. So by the time you recycle tena, it is sharp. Like I don't know, I didn't know how that works. So nikapewa hii pencil enda nayo shule. Ukipoteza hii pencil kijana, usirudi huku. Sasa mimi niko guy, okay, sawa. Sasa nimeenda shule nikapotea guy. Nitadu. We sema kutense, like god damn it. Nimepoteza pencil. Ntadu. Wa sasa ni jioni already, tushaachiliwa twende home. Mimi niko zile za guy, nenda home. Nikazunguka na mabeshte, niko nawazindikisha. By the time niko peke yangu ati sasa kila mtu ameenda kwao ni 7. Sasa nimeongeza makosa ingine, nimechelewa. Ni usiku, nafika home 7 usiku, nimechelewa, na nimepoteza pencil. Hizo ni makosa ngapi? 3. Alafu niambie nenda home. So jamaa akaona tu azunguke azunguke, nikaenda kuchill pale kai, kijana unangoa. Nikaenda kuchill pale King'ero usiku kwa vibanda fulani. Hiyo time haikuwa venye iko saa hizi mabarabara roundabout zi. Ilikuwa tu ile barabara moja. It was around 21, 20, ilikuwa 20, 2016, 2017, between the two. Kulikuwa na vibanda mingi sana. So mimi nikaona je, acha nijiseti kwa one of the kibandas. Msee, sema kugongwa na baridi. Baridi ilinigonga. Lucky for me nilipatana na kiragin fulani, ki jacket, ki oversize. Kilikuwa kimetupanishwa hapo. I guess kilikuwa kia shokora. So sasa kiko tu hapo, mimi nikakichukua nikakivaa. Ati sasa nikuje nini? Nikaona hii place nimekaa mazejo haibambi, haileti shangwe. So what do I do? Nikaenda wapi? Kuna sa place nilikuwa, nikaenda tu kidogo, then nikapiga kona. Kulikuwa na hoteli fulani hapo hivyo na iko na karufu ka nje. Like it's a place where ndani unaweza kulia ndani bado na bado kuna ka space nje ka wasee kukulia.
Hapo hivyo nje kuna two benches, ni kaa corridor ya hotel. So mi nikaona nishapata ka place ka kuchill na kujiekelea. Sasa ni usiku, sijui ni usiku saa ngapi, but kuko na giza na magari ni mingi. I guess hiyo barabara iko active sana, gari mingi zinapita pita. So it's that late. Baridi imenigonga mazee. So nikufanyaje? Acha nijiseti nikalale juu hapo nje kwa hiyo corridor ya hiyo hotel. So mi nikazima. Nazima. Then the time nimelala inakuwa ati ni 6. Like 6 asubuhi. Inafika 6 asubuhi. We bro. Okay, si bro, si like whoever is watching this. Hii ndio gidhaa wasi wanakuja kufungua hotel. Hii ndio gidhaa wasi wanakam kufungua hoteli msee. Wanapata jamaa amejikunja hapo. Saa mi according to the way I was looking, nikiwa tu nimevaa hiyo ki oversize jacket, sijui kilikuwa kia nani. Then ni kichafu. I thought, mi ni chokora, they'll care less about me. Like, achana yeye aende. Woe unto me. Msee, okay, mi nikidhani watafanya hivyo, hawakufanya hivyo. They inaitangwa aje, wako, hey bro, unaenda wapi? Mi niko like, ni nini mbaya na nyinyi? Hamuoni mimi ni mchafu? Si mwachane tu mimi niende. Okay, that is kwa akili, but kwa uso niko like, mimi ni kijana, nimepotea kwetu. Wananiuliza, unajua kwenyu ni wapi? Mi sijui, lakini ni hizo sides za Wangige. Sasa kijana ako class 7, ati hujui kwenu. Nyatu. So mi ni I was stammering like nilikuwa na utoto. So wakaniambia, okay, fanyaje, ingia. Tukafungua hoteli na wao. Mi nikaingia nikajiseti kwa kiti. Wanapika chai sasa. Sasa wakaanza kupika chai na mandazi hizo zao. Mi nimechill tu. Like sasa nafikiria maisha yangu. Hapa ni penye unafikirianga maisha yako. Okay. So by any chance niende home, nitaambia nini mama yangu? Nilikuwa wapi? Sa me in mind sijui, like hadi sifikiri kitu nafikiria. Like it's my first time sijalala kwa nyumba. I'm trying to think like wa ile stress nimempea. Si akili yangu ifikiri hivyo, but niko zile za sasa nikienda home mazee nadu. Nimepoteza pencil. Ni ile pencil special. Nimepoteza pencil. Nimelala nje. Ndama, nimemalizwa like yangu imeisha tu. So chai ikaiva eventually, nikapewa chai. Siku, nikapewa na mandazi. Nilisikia vizuri. Mnasema ni mandazi moto. Sema customer anakuja wa, no one is bothering, no one is caring, like hakuna ile ya sasa poa unaitwa nani? Oh. Ni like no one is caring about you except wale watu wanafunga hiyo hoteli. So watu wa, maybe hadi walikuwa wananiangalia zile za huu ni nani? Mnakaa aje sasa? Maybe walikuwa wananiangalia hivyo. Anyway, so Tukaenda hivyo nikamaliza, tuseme ilikuwa kitu saa 1 inaelekea saa 2. Nikakaa hivi, kwanza nilishiba nikasikia fiti. Enyewe nilikuwa njaa last night sikukula, so nikashiba nikasikia fiti. Wakani connect na Donda. Donda. Si fikisha huyu kijana Wangige. Amesema ati hajui kwao but anajua ni Wangige. Nikaulizwa ukifika kwenye Wangige utajua home? Nitajua home. Sasa nimenyenyekea kijana. Ati nitajua home. Okay, sawa. Bye. Bye. So mimi nikapanda mat. Tukafika wapi Wangige? Bas, kufika Wangige ndio na zile za okay. Get ready msee. Okay, utasema nini? I'm like, God. Utasema nini kijana? Okay. Wewe nimeshangaa sasa. Okay, nitasema. Nimepoteza pen, so nimelala nje. Wow. Huh. Okay, so nikaenda mi nikatrek. Naishi hapa Kiahuria. So wale wase wana live within Kabete Wangige wanaelewa ka distance from Wangige to Kiahuria. So mi natembea tu hivyo. Now while I'm walking, this time it was on a Friday. Okay, time nililala nje ilikuwa Friday. So hii asubuhi ni Saturday. So while I'm trekking like that, napatana na one of like wale childhood friends, wale watu mlikuwa mnachezanga na wao brikicho, yani wale watoto wa nursery class 1 class 2, au my friends. Now I'm meeting this friend, tulikuwa tunaye class 2 na hizo, yani those years. I'm like, kijana unakaanga hivi hadi hujamea ndevu. Okay, sikumwambia hivyo, but I was, unakumbuka, unajua kale ka feeling ka umepata na mtu hamjaonana in a while. Wow, it was just catching up nini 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 nini. Then tukicatch up, guess who I see? You guessed right. You guessed right. Ndio mama yangu. Nitasema nini? Naangalia uso yake naona amebonda deadly. Macho inasema zile za wewe utanitambua, utaniambia ulikuwa wapi. Yuko jera. You will tell me umelala wapi. But realistically, if there's a term like that, so tukaenda hivyo, aniongeleshi, mi niko zile za guy. Sasa mbona huongei? Si uniambie angalau ka kitu mazee. Ananiambia wewe, tukifika nyumbani unafikiria kuhusu maisha yako, sawa? I'm like, what? Kwanza tulifika home nikaambiwa hebu kwanza enda ukaoge. Enda uoge. Niliambiwa style ya
Enda uoge, wache mchezo.
Enda ukaoge. Ile I was told like that. Enda ukaoge. So me I went. Okay. No, me I went. I went. Nikapiga ngasha. Yeye akaenda job akaniambia we ebu lala. Na ukiamka hapo ukuwe umefikiria maisha yako. Technically ama whateverly, whatever hizo lili za mnazoongeza.
Nilikuwa na usingizi. So mi nikazima kwanza. Naamka jo. What do you think about your life? So unajua tu zile answers unapeanga, zile answers obvious ndio story iishe. That's what I did. Nimeamua jo nita change. And nitakuwa tu mtoto mzuri. Nikaulizwa kwanza before tuendelee sana. Nini nilifanya, nini, what happened, nini nilifanya ukalala nje? So si tunaongea venye nilikuwa naongeleshwa na ukali. Ni venye tu siwezi ongea na ukali. Because mimi nakuanga mpole. Yeah, so nikaulizwa, why did you do this? Ati nilikuwa nimepoteza pencil. Unaona ile pencil mlininunulia, ile ya kuweka na kutoa. Nimeipoteza. Kwanza walinyamaza like, umeipoteza? Okay. Sawa. Kwanza niliambia bado ulale cause wewe tukianza kukuongelesha saa hizi wewe sasa ni usiku. They are interrogating me at this time. Saizi ni usiku. So ati enda ulale juu wewe nikianza kuuliza maswali saa hizi nitakasirika. So that's how I escaped. So sa mara ya pili. Hii time ni Wednesday. Ni Tuesday. Yeah, Tuesday jioni. Ilikuwa Tuesday jioni. I don't know, but for some reason that day tuliwachiliwa shule mapema. Sikumbuki what, but for some reason shule yetu tulikuwa tumezoea kutoka 4:30 like the normal days. From Monday to Thursday tunatoka 4:30, then on Friday tunatoka lini 3:10. So on this Tuesday for some reason tukaachiliwa mapema like earlier than 4:30. So tukaenda, sijui what did I, nilikuwa nimefanya nini? Kuna kitu nilikuwa nimepoteza, like I was fearing to, no, sio hiyo. I was fed up, like nilikuwa nimechoka. Unajua ushikaziwa mse, like I was like in prison. Nilikuwa na kanikani kwa jela, like hakuna kucheza na watoto. Nilikuwa nimekaziwa serious. But now I know why nilikuwa nakaziwa. Utoto tu. Like nilikuwa nimekaziwa, so I felt like I need that freedom. Nilikuwa naona machokosh, they are like wanatembea, like I used to admire their life. Yenye nilikuwa mjinga. Una admire machokora. So ni jioni tumeachiliwa twende home. Kwetu ni Wangige. But mi naenda na njia ya I used to somea in this school called Ndorarua Primary School. So instead mimi niende na Wangige, nenda nikaa naenda tao na njia ya Kamotene. So nikaenda straight na hiyo barabara. So that time I guess it was somewhere around 3:30. Yeah, hapo katikati. So ni hiyo gidhaa piu ndio mimi ati naenda. Nikatembea msee. Nikatembea. Ndio hiyo giza. Giza ikiingia bado niko kwa barabara, but nilikuwa nimetembea wewe. So nikatembea, nikatembea. Nilitembea. Nikafika mahali nakaa shopping center hivyo. Like kuna activity. I think this time it was around 8, 9, sijui. Hiyo time sikuwa na watch. So ni hiyo gidhaa.
Yeah, it's around that time. So tunaenda tunaenda tunaenda. We, ushapatana na mlevi? Ati saizo nilikuwa nisha adapt maisha ya chokora, nilikuwa nishachukua kachupa ka Fanta, nishaokota kachupa ka Fanta. Ni venye kalikuwa empty. Ni venye kalikuwa empty, nika nini? Nika ati nikuvuta glue. Ati nikuvuta glue sasa. Yenyewe nilikuwa mjinga, I was silly. Sasa niko na kachupa, napatana na mlevi. Ati kijana, unavuta nini? Sasa kuna kamnyweso. Unavuta nini hiyo? Ni nini una smoke nini kijana? Sasa he's like, anataka kuja kwangu ati bro, una smoke nini wewe? Sasa mimi nimeogopa serious. I'm like, hey. Lucky for this lady aliniokolea, cause I guess ni alikuwa na msee. Jamaa amepiga sherehe. Ati una smoke nini hiyo? Na venye nguo mdogo, una smoke nini? Sasa niko na uniform za nini za Ndorarwa. Ati kija, una smoke nini wewe? Una smoke nini wewe? Do you know this is anyway, hakuniambia hivyo, but he was like anataka kunipiga. We, imagine tamu. Anyway, so lucky for me, a lady aliniokolea. Aka try, aka control huyo jamaa. Mi nikaendelea safari yangu. Nikatembea. Nikafika hii area inaitangwa Faraslen. Ya, nikafika hapo hivyo Faru, wasi wanaijua kama Faru. So nikafika hapo hivyo Faraslen, hiyo resident. Kuna hii basi inakaa, mimi niko kwa barabara. So hii basi imenimulika macho. I'm like, yo, nabo. Ushaona madere like ni usiku but light ni kama haoni. Okay, ni usiku hawaonangi, ni wenyewe ni usiku. Hakuna giza. But hiyo light yote ni ya nini? Hapana. Hamfanyi fiti. No. Like hiyo light yote ni ya nini? Ah, no. Uliniumiza macho kama ni anyway, niache tu. Niliheal. But vitu za kitambo mimi ni many years ago. But ni sawa tu. At this point sikumbuki nilikuwa class 7, nilikuwa class 6 naenda class 7 bado. So nilikuwa class 6, nilikuwa class 7. Nilikuwa class 6. Class 6 in transition into class 7. So hii basi imekaa imenimulika macho. Inashukisha mtu a few meters from place niko. So nikaa niko hapa, but mse anashukishwa ako kama hapo, unaona hapo penye uko? Ako hapo place huko. Ako hapo hivyo. So anashuka. Mimi niko na sasa niko na uniform. Sijui nilikuwa nakaaje, I don't know. Mimi natembea na kaa chokora juu niko na hadi chupa ya black currant. Empty. Haina kakitu. So niko tu hapo hivyo. Nimevuta glue aje lakini hakuna kitu, navuta hewa. Bro akaniangalia like, sasa. So mimi nataka kuwa ile unga tangu unga nini? Hiyo jina imeenda wapi? Ah, umang'aa. Nilikuwa nataka kusema ung'ama. Umang'aa like na niko nataka kutoa umang'aa, but for some sasa nashangaa mbona saa mimi sikuangi mang'aa. Anyway, nataka kutoa hiyo umang'aa. Ati wewe achana mimi, wewe jo, achana mimi, uniache. Napenda kunywa maji. Poleni guys. Mimi napenda maji, siwezi kaa bila maji. So niko na hiyo umang'aa ati wewe achana na mimi, ni nini unadai?
Oh, hakuna. But in my akili I'm like, nafaa nifanye, nafaa nikuwe hivi. But sasa in reality niko zile za poa, unaitwa nani? Hata hakuniuliza jina, aliniuliza unaenda wapi saa hii usiku? Nikamwambia mi naenda tao. Unaenda tao saa hii? Like I was, sikuwa na akili. Ati unaenda tao saa hii? Ati kwani mi nataka kwenda tao. Hebu kuja hivi kwanza tuende.